Vya habari ndivyo vyombo ambavyo vinatoa feedback ya namna gani ambavyo viongozi tunaendesha nchi na kuwataarifu wananchi ni masuala gani ambayo wanaweza wakayatilia maanani. Pia amezungumza kuhusu vyama vya siasa kwamba kuna vyama 21, vingine vina wabunge, lakini nyinyi ni mashahidi, mnajua kwamba miongoni mwenu kuna viongozi ambao mmekamatwa, mmewekwa ndani mikoani kwenu kwa kufanya tu shughuli za ndani, kwa kuendesha vikao. Viongozi wenu hapa meza kuu, kila tukienda kufanya mikutano, tukija kwenu kufanya mikutano, mikutano ya ndani inazuiwa. Juzi namsikia waziri wa mambo ya ndani anasema kwamba yeye hajapata barua ya kukataliwa chama chochote kufanya mkutano. Kwanza, aliyezuia mikutano ni bosi wake Rais Magufuli. Sisi tunaendaje kukata rufaa kwa waziri wakati aliyezuia ni rais? Lakini pili, waziri mwenyewe huyo mwaka huu wakati tuko Zanzibar, sisi tukiwa Pemba, mahali mna Babdu ndio kama mnakumbuka, tukiwa Pemba, yeye akaenda Unguja akasema kwamba marufuku vyama vya siasa kufanya mikutano Zanzibar. Sasa yeye mwenyewe ametoa hiyo marufuku, anataka sisi tumwandikie barua ya nini? Vyama kufanya mikutano ni haki ya kikatiba. Vyama kufanya mikutano ni haki ya kisheria. Na mwakilishi wa msajili wa vyama yuko hapa, amwambie msajili kama kweli msajili ni mlezi wa vyama, anaona vyama kwa miaka 4 mpaka sasa tumezuiwa kufanya shughuli zetu za kisiasa za kisheria. Watu wa Chama cha Mapinduzi wanafanya mikutano, wanafanya maandamano,